Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo nimeungana pamoja na YouTuber mwenzangu Asha Yummy. Mimi nitafanya wali wa manjano, naye Asha Yummy atafanya kuku mkavu. Hope mutazipenda resipi zetu na nyinyi mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na pishi letu la wali wa manjano, utahitaji mafuta ya kula. Mimi nimepima vijiko 3 vikubwa, nikaeka na bizari nyembamba kijiko kimoja cha kula, nikaweka na majani ya bei kiasi pamoja na punje 5 za iliki. Na utauacha mchanganyiko huo upikike takriban dakika 3 mpaka 2 kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na uhakikishe kuwa zisiungue bizari zako. Na baada ya dakika 3 mpaka 2 utafuatilia na kuweka bizari ya manjano kijiko kimoja cha kula, na utaukoroga vizuri mchanganyiko wako ili kila kitu ulichokiweka kipate kuchanganyika vizuri. Kisha utafuatilia na kuweka wali wako uliouchemsha. Utaweka polepole ukiuchanganya mpaka utakapomaliza wali wako wote. Na ikiwa mtataka recipe ya kutengeneza wali mweupe, basi comment hapo chini ili nipate kujua niwaletee pishi hili la wali mweupe. Na baada ya kuchanganya vizuri, utaufinika wali wako na kuwacha upikike kiasi cha dakika 15, huku unatakiwa umepunguza moto wako. Na baada ya dakika 15 wali wetu upo tayari kama mnavyouona unachambuka vizuri na umetokea mmoja mmoja. Mchele wenyewe nimetumia mchele wa basmati. Na kama mnavyouona mashallah umetokezea vizuri na ladha yake pia ni tamu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.